Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Lile tukio lililozua taharuki kwa wakazi wa Songea mkoani Ruvuma na kupewa nafasi kubwa katika vyombo vya habari, huku likiacha gumzo midomoni mwa watu kuhusiana na kifo cha DENIS KOMBA kufariki dunia baada ya nyoka wake kuuawa na wananchi DESEMBA 26 mwaka huu. Huyu hapa KASIANI HAULE ambaye ndiye dereva bodaboda aliyekuwa amekodiwa na marehemu DENIS KOMBA.
Mimi nilikuwa natoka shambani nakuja narudi nyumbani, nipo njiani nimekutana na kijana mwenzangu anaye anatoka shambani. Baadaye kanisimamisha, kaniambia, bwana wewe, naomba unipeleke mjini, mimi na shida kwenda mjini. Tupo njiani tunakuja mjini, fika majengo nakuta yule abiria ambaye nimembeba anahangaika nyuma. Mimi nikamuuliza, oh, bwana, oya, kuna nini huko? Vipi, mbona hivyo? Sema hamna, wewe twende. Napandisha na hiyo niko hapo pachani barabara kwenda okay, akawa anayumba kwenye pikipiki. Mimi nikageuka, oya vipi? Akasema wala hamna tatizo. Sasa muda nageuka, nikaona kuna kitu kinanikwaruza mbavuni. Hebu ni papazi nigeuke nyuma niangalie, nakuta yeye ameshikana na nyoka anaviliga, anaviligana naye yule nyoka. Mimi ilibidi nishangae. Sasa katika tupo barabarani, gari iko upande wangu wa kulia na gari nyingine iko upande wa kushoto. Sisi tupo katikati na overtake, tuna overtake zile gari. Mimi nikaamua baada ya kuona vile, nikaamua ngoja niwage pikipiki pembeni ya barabara, nikakimbia na kuomba msaada. Ndio watu pale walipokuja na kuanza kunisaidia.
Mashuhuda wa tukio hilo ambao pia walishiriki katika kuhakikisha wanamuua nyoka huyo, huku DENIS KOMBA akiomba wasimuue nyoka wake, nao wanaelezea mkasa huo.
Nikiwa napita barabarani nikawa nakuta madereva yebo pale wanapiga kelele kuashiria kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka. Kwa hiyo nilipofika pale, tukio liliopo kwamba mheshimiwa baada ya kutupa pikipiki huyu bwana mdogo, tukagundua kwamba nyoka amedondoka chini. Na baada ya kudondoka chini nyoka akawa ametambaa ameingia kwenye mtaro wa maji ambao uko opposite na hospitali na karavati. Kwa hiyo muhusika aliyokuwa na nyoka ikabidi asaidiane na sisi kwenye kumtafuta yule nyoka. Lakini yule mheshimiwa aliingia yeye mwenyewe kwenye karavati akawa anamshika yule nyoka. Lakini kadiri alivyokuwa anamshika na nyoka anazidi kuteleza, anazidi kuondoka, anazidi kuteleza, anazidi kuondoka. Kwa hiyo baadaye sasa kadiri alivyokuwa anamshika yule nyoka anazidi kuondoka, na yeye alivyokuwa anazidi kuishiwa nguvu. Na baadaye sasa kupitia madereva yebo na waheshimiwa maliasili walikuja, tukasaidiana tukamuua yule nyoka. Lakini yeye mwenyewe alitamka, jamani, nyoka msimuue, nyoka ni msimuue. Lakini watu walishindwa nguvu, ikabidi wamuue.
Lakini pia inasemekana kwamba wakati wanampeleka polisi, yule bwana aliwaambia msinipeleke, msinipeleke, mkinipeleka nitakufa. Je, nayo vipi imekaje?
Ni sahihi alitamka hivi, lakini baada ya kuishiwa nguvu taarifa ikaja kwa hospitali manesi
Na sio polisi walisema kwamba tukimpeleka hospitali.
Subiri, aha. Sasa.
Walisema kwamba mkinipeleka hospitali nitakufa, naomba tu mnipeleke nyumbani Boma Mbili, Mateka.
Mateka.
Alisema mnipeleke Mateka, msinipeleke hospitali, mkiniingiza tu hospitali nakufa. Ndio jinsi alivyozungumza yeye. Yeye wakati anamfuata yule nyoka wake, mshika yule nyoka, ndio nasikia kwamba alikuwa anakosa nguvu, anaishiwa nguvu. Yaani kila anapomgusa anaishiwa nguvu, anavuja mikojo na anatoka mate mdomoni pamoja na kulegea mwili. Unaona? Kwa hiyo mpaka baadaye walivyosema kwamba madokta walivyosema tu kwamba na polisi walivyoshauriana kwamba tumuingize humu ndani, ndio wakamleta huku, na kweli kama alivyosema mwenyewe ndio jinsi alivyojithibitishia na jinsi ndio ilivyokuwa vile vile.
Kwamba yule nyoka uliofa yule nyoka umezidi sana sentimita nyingi, kwa sababu kila madereva boda watatu walikuwa wameongozana hivi. Kila dereva boda alikuwa amemviriga shingoni, yani wamemchukua baada ya kumuua dereva boda mmoja akajiviriga mwenyewe shingoni, akampa na mwenzake naye akajiviriga shingoni, akampa na mwingine naye akajiviriga shingoni, lakini bado nafasi imebaki, wakawa wanatembea hivi na yule nyoka. Lakini baadaye maliasili walivyoona ile zoezi linaendelea na nyoka ni mkubwa sana, akaamua kumchukua maliasili kwa wameenda naye. Kwa hiyo swala bado mpaka sasa hivi watu linawachanganya.
Pia baba mzazi wa marehemu DENIS KOMBA, Sevelian Komba, anaeleza mauzauza ya mwanaye.
Muda mrefu, kuna wiki kama tatu tunalima shambani huko. Jana amekuja Mateka kuweza kuwasiliana naye, amesema baba, nimekufuata. Nimemwambia umenifuata sawa. Kama umenifuata sasa nakukabidhi vitu nilivyonunua, nataka niende leo. Chukua basikeli tuonane siku mbili hii. Asubuhi tumeachana pale ndio anakwenda. Sasa Mimi ndio naondoka asubuhi. Basi kabidi nimwachie na simu ambayo ya mke wangu aende naye, nilibeba kuja kuleta chaji. Na mimi nashinda huko huko. Sasa kinachoendelea zaidi hapo, baada ya kuachana ndio usiku nakuja kupigiwa simu na amshwa. Bwana nenda huku hospitali unaitwa na daktari hapo. Tumekuja tunakuta hali halisi ndio hivyo. Mambo ndio hivyo. Yeye ni fundi seremala na mkulima. Matukio mambo magiza tunaona siku nyingine anajiamulia tu, siku nyingine tunamuona anakamata nyoka na nini, na tunakuwa na mshangao wa aina hii, huyu mtu vipi? Lakini sio mara kwa mara.
Yaani anakamata nyoka kwa mtindo gani akiwa?
Hatuwezi tukajua. Mimi binafsi yangu nashuhudia mwenyewe, niko shambani, kina nini anaweza kumshika, anamshika, basi tukajua kwamba kinachoendelea zaidi hapo siwezi nikafahamu. Sasa kwa jioni hii tunaona kwamba swala hili kwa kuchafuka hali hii, kwa sababu tulipoachana ni muda mwingine asubuhi anakwenda hivi, usiku naona amechafuka, ameibuka namna hii, ndio maana naona kitu cha ajabu.
Tukio hili tunaweza kusema huenda likawa tukio la kuuaga mwaka 2016 na kukaribisha mwaka 2017. Kwa habari nyingine tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter, Instagram kwa jina la Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.